Kutoka Mwananchi Digital, karibu katika habari za kimataifa. Mimi naitwa Innocent Mashauri. Polisi nchini Kenya wamethibitisha kwamba watu wawili walifariki katika makabiliano ya siku ya Jumapili kati ya wafuasi wa Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto. Bwana Ruto, ambaye alikuwa anahudhuria ibada ya kanisa katika eneo la Murang'a, ngome ya Rais Kenyatta iliyopo eneo la kati Kenya, alilaani tukio hilo lililowalazimu polisi kurusha vitoa machozi ndani ya kanisa kuwatawanya vijana waliokuwa wakishambuliana kwa mawe, kuchoma magurudumu ya magari na kufunga barabara kuu na kusababisha msongamano mkubwa wa magari katika barabara hiyo yenye shughuli nyingi. Rais Kenyatta, ambaye yuko nchini Ufaransa kwa ziara ya kikazi, na Bwana Ruto wametofautiana vikali katika hatua ambayo imewafanya maafisa wa chama tawala Jubilee kupendekeza naibu wa rais kuondolewa kama naibu kiongozi wa chama hicho kilichobuniwa mwaka 2012. Ruto anapania kumrithi Kenyatta kama rais kwa mwaka 2022, lakini anakabiliwa na upinzani kutoka kwa wafuasi wa Kenyatta wanaodai kuwa ameanza kufanya kampeni mapema miaka miwili kabla ya uchaguzi mkuu. Wawili hao waliingia madarakani wakiahidi kuunganisha taifa na kukomesha migawanyo ya kisiasa, lakini serikali yao imelaumiwa kwa kuzidisha migawanyo ya kikabila na ufisadi ambao umesababisha nchi kupoteza mamilioni ya dola, ikiwemo dola milioni 7.8 za kununulia vifaa vya kukabiliana na COVID-19 ambayo sasa inasadikiwa huenda zimeibiwa. Huku vuta ni kuvute na tofauti zikiendelea kushuhudiwa katika chama cha Jubilee kinachotawala nchini Kenya, siasa za Kenya zimeonekana kuchukua mkondo mwingine kila wakati. Wadadisi wa masuala ya kisiasa wanasema hatua hiyo ya chama cha Jubilee inaonyesha wazi kwamba Rais Kenyatta anamlenga naibu wake William Ruto, ambaye mara kwa mara amelaumiwa na baadhi ya wanachama wa Jubilee kutomheshimu kiongozi wa taifa hilo la Afrika Mashariki. Itakumbukwa kwamba tangu kumalizika kwa uchaguzi mkuu wa mwaka 2017 nchini Kenya, Rais Kenyatta amekuwa akilenga katika kufikia malengo yake ya maendeleo, yaani ajenda zake tano, na kuonya kuhusu kampeni za mapema. Hata hivyo, naibu wake William Ruto amekuwa akionekana akizuru maeneo mbalimbali ya nchi kujipigia debe. Hivi majuzi, baada ya mlipuko wa COVID-19, ndipo ziara zake zilipokwamishwa na sheria zinazolenga kudhibiti ugonjwa huo. Kuna tashwishi kuhusu uwezekano wa Bwana Trump kutolewa hospitali kama walivyokuwa wamesema madaktari wake kwamba huenda akatoka Jumatatu, huku maswali yakiibuliwa kuhusu hali yake. Kiwango cha oksijeni yake kilishuka mara mbili na pia anatiliwa tiba ya steroid. Siku ya Jumapili aliushangaza umma alipoonekana hadharani akiendeshwa kwenye gari kuwasalimu wafuasi wake, hatua ambayo ilikosolewa vikali. Kwenye Twitter yake, Hakeem Jeffries, mwenyekiti wa Democrats katika bunge la wawakilishi, akiwa amevalia barakoa, rais alipunga mkono kutoka ndani ya gari muda mfupi baada ya kuandika ujumbe kwenye mtandao wake wa Twitter akisema kwamba atafanya ziara ya kushtukiza. Bwana Trump, ambaye amekosolewa kwa jinsi alivyoshughulikia janga la corona, pia amesema amejifunza mengi kuhusu virusi hivyo. Na hizi ni habari za kimataifa kutoka Mwananchi Digital. Mimi naitwa Innocent Mashauri.